Anza ukiangalia hata trend yenyewe tumeanza taratibu, lakini kama nilivyosema awali tumeanza kujenga defense line, tukaja eneo la midfield. Sasa hivi tuko zone ya midfield, bado tunaelekea kwenye kumalizia. Na hata ukitizama mchezo wetu wa leo tulivyoanza, tumeanza nyuma, tumeanza kucheza vizuri, tulikuwa tuna build up vizuri, tatizo likawa umaliziaji. Lakini tulipoingia kipindi cha pili tumejaribu kufanya marekebisho. Nafikiri umeona ule muunganiko hasa kwenye majukumu ya namba 10. Muunganiko wa namba 10 jinsi anavyopokea mpira kufanya majukumu yake ya msingi yale manne kutoka kwa holding midfield mbili na kushirikiana na attacking midfield pamoja na striker, nafikiri pameboreka na ndio maana tukapata matokeo. Hakukuwa na ubora wa upinzani wetu, ulikuwa sisi wenyewe tuna commit mistake mingi hasa ya kupoteza pasi, hasa kwenye holding zetu mbili, ilikuwa Banka na Yusuf walikuwa wanashindwa kuunganisha between wao defense line na kuunganisha eneo la mbele yao. Hiyo ndio changamoto kubwa, walikuwa wanapoteza pasi sana. Kwa asilimia 60 pale tumepoteza pasi, na hiyo ndio ikawa chanzo cha kwamba connection unaiona sio nzuri. Kama nilivyosema, mpira una matabaka matatu ama maeneo matatu, na defensive zone yetu, mid zone yetu na attacking zone. Sasa ili uweze kutengeneza nafasi vizuri, tunapopata mpira sisi tuanze kutengeneza defense line ama defensive zone tunavyokimbia, lakini pia midfield. Changamoto ya pili ambayo kipindi cha kwanza hatukufanikiwa sana kufanya hii link kwa sababu kulikuwa hakufanyiki rotation kwenye eneo la katikati pale. Lakini kipindi cha pili baada ya kuchukua maelekezo wachezaji, nafikiri ulikuwa unaona watu wanavyoingia na kuondoka kwenye nafasi, ndio maana tukatengeneza nafasi kwa urahisi. Lakini pia kwenye eneo la set piece, ingawa tumeligusa kulifundisha kidogo tu, tumepata kona mbili, umeona jinsi tulivyopiga zote zilikuwa zimeleta, hatukushinda kwa hizo kona, lakini zimeleta athari fulani ambacho obviously tutakuwa tunafunga kwa set piece pia. Lakini hata tumepata free kick indirect ambayo ni set piece, umeona watu wanavyotulivu na kupiga na tukapata goli. Nafikiri hizi mechi hizi ambazo tunacheza tunasema mechi za kirafiki, lakini kwa sisi tunacheza trial game, sio kirafiki. Tunatizama makosa yetu na mapungufu tuliokuwa nayo. Nafikiri yanaonekana. Hatuwezi kuwa na midfield ambaye anapoteza pasi sana kiasi ambacho kunaleta athari kwenye timu. Lakini ni eneo ambalo unasema limesheheni vijana, limesheheni watu wengi, kutakuwa na choice nzuri of course, na wao ambao wanafanya makosa tutarekebisha, ambao ni kazi yetu kama benchi la ufundi. 60% okay kwangu mimi, ingawa bado juu, ama ukiona tuko kwenye slow pace kwa sababu ya speed, lakini sio speed na pressing haikuwa nzuri. Kwa ni eneo ambalo ni training session zinazokuja tutalifanyia kazi speed and pressing.